Wakati huu namkaribisha Abu Yusuf kutupatia taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwenye mitandao ya kijamii na nitazungumza naye nikiwa katika eneo hili la kazi. Abu, shwari. Umesikia kuhusiana na kile ambacho yani eneo mimi ninalokaa sikujua kama au majirani zangu
Wakati unazungumza.
Yeah, wakati nazungumza. Kwa
Lakini kwa nini wamchague Chasambi?
Wanasema Chasambi ndio mchezaji wao bora ambaye wanatamani siku moja acheze Yanga.
Chasambi.
Chasambi. Sijui kwa nini. Karibu sana Abu, kuna taarifa nyingi za mitandaoni bila shaka.
Mitandaoni kuna wengi na tutaanza kuangalia hapa kwa uchache kabisa haraka haraka. Tuanze na Azam FC. Unajua leo wako dimbani Azam FC na hapa wana nukuu ya kocha wao ambaye anasema kwamba tumekuja kwa ajili ya kutafuta alama tatu na kila mchezaji yupo tayari na tunajua kwamba mchezo utakuwa mgumu, hivyo wamejiandaa vizuri. Huyo ni Richard Taus, kocha wa Azam FC. Lakini ukiangalia comments hapa kuna watu wanamsifia Hashim Ibwe kwa mahojiano ambayo amefanya, lakini pia kuna mwingine ambaye anasema Strangers anasema kwamba safi sana, wageni ndio inabidi ujifunze Kiswahili. Mahojiano haya nilipenda kulikuwa kuna namna Hashim Ibwe anamfundisha Kiswahili kocha Rachid Taoussi, kuna maneno ameanza kuyashikashika. Kwa unapokuwa unazungumza Kiswahili pembeni yake hakikisha kwamba msemi.
Au msemi. Au uzungumze kile cha Chuga.
Au zungumza kile cha ndani kile.
Kile cha Chuga hawezi kuelewa. Yaani maniaje yani.
Kwa ni kazi kubwa ambayo Hashim Ibwe na watendaji wengine wa Azam FC wamekuwa wakifanya kuhakikisha kwamba wachezaji pamoja pia na makocha ama wageni wanapokuja katika klabu hiyo wanaweza kufahamu lugha yetu. Young Africans wenyewe wanasema kwamba wanamtakia kupona kwa haraka mchezaji wao Nickson Kibabage. Jua kwamba alipata majeraha juzi ya mchezo. Kwa hiyo wamtakia kila laheri kwenye kujiuguza kuweza kurejea katika majukumu yake huyo Nickson Kibabage. Kama ambavyo unaona baadhi ya mashabiki pia na wenyewe wanamtakia kuugua pole ama awe pole kwa kile ambacho kimemkuta Nickson Kibabage, na sisi pia bila shaka tunamtakia
Yeah, ni kweli kwa sababu anarudi uwanjani vizuri afu hali inatokea kama hiyo lazima aumie pia.
kujiuguza kwa haraka. Anarejea kwenye majeruhi. Yeah. Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wanasema kwamba mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Namungo, kumbuka kuanzia saa 12 na nusu tutakuwa na mchezo huo wa Simba wakiwa ugenini dhidi ya Namungo kule Ruanga. Tutashuhudia mchezo huo na hapa kuna video ambao waliposti hapa Simba wakionyesha mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo huo wakijiandaa kujiweka sawa. Na kama hiyo haitoshi, pia tuna taarifa kuhusiana na msemaji wao kwa maana ya Ahmed Ali ambaye asema asubuhi tu akisema kwamba tumeamka salama hapa Ruangwa na vijana wapo vizuri kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Namungo.
Hivi yupo Ruangwa?
Ndio hapo kuna mtu amemuuliza hapo chini kwenye comments tunaondoka saa ngapi kwenda kupanga draw.
Draw, okay.
Sawa, nakwambia pamoja na ugumu wa mchezo lakini natumaini kwamba watapata ushindi mkubwa kutokana na ubora waliokuwa nao na maandalizi ambao wamefanya Simba Sports Club. Hao ni Ahmed Ali, msemaji wa klabu hiyo. Kumbuka leo ana safari asubuhi hii tunavyozungumza, atakuwa anajiandaa kuelekea huko Qatar, Doha, kwa ajili ya draw ya CAF kupanga makundi ya
Qatar. Ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho
ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho Afrika, ambapo Simba kwa upande wao wapo upande wa kombe la shirikisho Afrika. Tutakuja kuangalia pia hiyo draw itakuwaje huko siku zinavyokuja. Sawa, huyo ni Ahmed Ali. Tukitoka hapo tuangalie upande wa pili, Young Africans, msemaji wake ama meneja wa habari na meneja wa mawasiliano na habari wa klabu ya Young Africans, namzungumzia hapa Ali Kamwe.
ya Young Africans
Yeye alikuwa na jambo pia aliliweka, na hii inamhusisha mchezaji Dickson Job ambaye anasema kwamba yeye alifanya save bora ya wiki hii. Save bora ya wiki hii tutaiangalia hapa.
wakati wakicheza dhidi ya Singida Black Stars.
Wakati wakicheza na Singida Black Stars alifanya nini Dickson Job? Kama ili kupita unaweza kuiangalia hapa pia, tutakuonyesha ambapo Ali Kamwe yeye ameposta akisema kwamba hii ndio save bora.
Tuione hiyo save bora ya Dickson Job ambayo inazungumzwa na Ali Kamwe.
Yeah.
Ndio hii.
Yep.
Basi kama maridadi mnakwenda kucheza mpira ule. Kona. Alikonda the Shark BBD.
Ilipigwa cross moja majanga, ukamtoka mlinda mlango kwa nani kwa wote. Nafasi maridadi, mnakwenda kucheza.
Hatari. Dickson Job, na kama ambavyo unaona hapo Ali Kamwe akisema kwamba save bora ya wiki kutoka kwa mmoja wa mabeki bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania, Job Dickson akijiita hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yasema kwamba fahari ya wananchi. Hapo mwisho amemaliza Ali Kamwe, na ndivyo ambavyo tunamaliza pia mitandaoni kwa machache ambayo tumeyaleta. Yako mengi kiukweli, lakini kwa uchache wake tumekuletea haya, na bila shaka unatufuatilia katika mitandao ya kijamii tukifahamika kama Azam TV Sports kule Instagram, na maeneo mengine ni Azam TV TZ. Unaweza kutupata pia, taarifa zote zikiwepo hizi pia unazipata pale. Mimi ni Abu Yusuf, nikuache na bwana tayari ameingiliwa.